Polisi katika kaunti ya Bungoma wamemkamata mshukiwa mmoja anayeaminika kuhusika katika utekaji nyara wa Winnie Michelle aliye mwanafunzi wa shule ya msingi ya Christ the King mjini Bungoma. Margaret Nasimiyu mwenye umri wa miaka 37 anadaiwa akiwa na watu wengine wawili ambao bado wanasakwa na polisi walitekeleza uhalifu huo jana jioni wakati mwanafunzi huyo alikuwa akitoka shuleni. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Taarifa za kuaminika zinasema kwamba mwanafunzi Michelle alitekwa nyara majira ya jioni na watu waliokuwa kwenye pikipiki waliodai wametumwa na wazazi wa mwanafunzi kumchukua.
Jana saa 10:30 tumepata ripoti ya kidnap ya mtoto mmoja anaitwa Winnie Michelle. Ni mtoto ya miaka 7, yako class 2, Christ the King. Inakuwa claim kwamba hii msichana alichukuliwa na mtu ambaye ni kama anamjua na akaenda na hiyo msichana. Hiyo mtoto ni ya wazazi Gladys na Constance Tati.
Mwanafunzi huyo alipatikana katika eneo la Kiminini alikokuwa amefichwa na washukiwa hao waliokuwa wakiitisha wazazi wa mtoto huyo shilingi milioni 1.5.
Hiyo shule nasikia hiyo mtoto huwa anapelekwa na gari. And somebody kwenda kuchukua mtoto na pikipiki ilikuwa na against will ya mzazi, because mzazi alilipia mtoto yake apelekwe na bus. So naeleza wazazi na walimu wajue watoto yao wanachukuliwa na nani, mpaka iwe ni ile mtu anajua huwa anachukua, si mtu mwingine tu anakuja kusema ati nataka kuchukua mtoto. Tangu jana wameitisha 250,000 na tayari wamepokea 10,000 yesterday. Leo asubuhi, leo mchana amepewa another 10,000 na hii ndio ilifanya tukawashika.
Akithibitisha tukio hilo, OCPD wa Bungoma David Kirui amesema mshukiwa aliyekamatwa atafikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka yanayomwandama. Jotham San, MBCI taarifa.